Siku ya jana nilikupa story kuhusiana na Davido kuwatambulisha wasanii wapya kwenye lebo yake ya Davido Music Worldwide, yani DMW, na nilikuambia ni Morravey pamoja na LogosOlori. Hawa ni wasanii ambao wanapatikana kwenye album yake mpya, nazungumzia Timeless, na as we speak Timeless tayari iko mtaani. Si nilikwambia kwamba ataiachia tarehe 31 ya mwezi March mwaka huu 2023? Yes. Na nilikuwa nakwambia kabisa kwamba siku ya Ijumaa Davido ndo siku ambayo alituambia ataachia album yake. So yeah, tayari Timeless inapatikana mtaani na ameshaiachia rasmi kama nilivyokuambia. Huko ndani kuna kolabo nyingi sana akiwepo Asake. Unakumbuka ngoma ambayo amemshirikisha Asake ilivuja, watu wakasema atafute producer ambaye ameproduce hiyo ngoma, atakuwa yeye ndo kavujisha na nini, lakini so issue tena mpaka sasa hivi kwa sababu tayari album imetoka. Lakini pia Skepta yuko ndani, Focalist yuko ndani, na wasanii wake ambao wamewatambulisha wako ndani kwenye album yake mpya, na nafikiri amekuja kukata kiu ya mashabiki zake kwa sababu kwa muda mrefu wamekuwa wakiulizia bana, Davido atarudi lini? Davido vipi? Davido unajua zile. Lakini tayari aisharudi mshikaji na anaonyesha kabisa yuko serious sana na muziki wake. Katupa wasanii, kwanza kabisa ametupiga na link ya wasanii wawili, lakini pia album katupiga nayo tap, kolabo nyingi sana huko ndani, na kweli ukiangalia album ni heavy kweli kweli. Though mara ya kwanza mashabiki walitoa album yao, walitoa track list na kila kitu, lakini yeye kaja hata haijapita muda mrefu, hata wiki mbili hazijapita, kaja kutupa kitu ambacho yeye ndo alitaka tuwe nacho. So yeah, Timeless tayari iko mtaani. Achana na zile story za kukubaliana na kwamba yeye kweli ana ndoa na Chioma na nini. Sasa hivi story kubwa ni album yake. Album yake tayari iko mtaani. Kwa sehemu yoyote ambayo unaweza kusikiliza muziki, unaweza ukaenda ukaisikiliza Timeless, bonge moja la album. Take your time, isikilize, alafu enjoy.